Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya watu ambao walipata umaarufu mkubwa sana hapa Afrika na duniani kote. Huyu bwana si mwingine ni BALTAZARI Ebang Engonga. Ukitaja hilo jina basi moja kwa moja almost kila mtu anakuwa anafahamu kwamba BALTAZARI ni nani unamzungumzia. Huyu ni kiongozi kutoka kule Guinea Equatorial ambaye ametrend sana miezi kadhaa iliyopita, na sababu kubwa sana ya BALTAZARI kutrend bwana ni kwamba BALTAZARI alikuwa anajihusisha na mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Lakini sio tu kwamba BALTAZARI alikuwa akijihusisha na mahusiano kwa wanawake tofauti tofauti, vile vile ni kwamba BALTAZARI bwana alikuwa na hii sifa ya kuwarekodi wanawake hao, ambapo kwa ujumla ni kwamba alikuwa anatembea na wanawake ambao mpaka viongozi katika serikali ya Guinea Equatorial, wake za watu, watoto wa viongozi, marafiki wa mkewe, wake za wachungaji, marafiki wa watoto wake na watu wengine na wanawake wengine mbalimbali. Na kibaya zaidi ni kwamba BALTAZARI alikuwa anafanya vitendo hivyo vya kutembea na wadada hao, hususan wakati mwingine alikuwa ni katika public places, lakini pia wakati mwingine ni kwamba BALTAZARI kuna video zinamuonyesha akiwa anafanya vitu hivyo katika ofisi ya umma. Na kwa bahati mbaya alikuwa pia anakabiliwa na kesi ya ufisadi. Sasa wakati anafanya uchunguzi ndipo hapo video zake zikabambwa na kuvuja mtandaoni. Sasa BALTAZARI kwa muda wote huu alikuwa kumbe akiendelea kufuatilia katika swala zima la mashtaka ya kosa ya baadhi ya makosa ambayo alikuwa ameyafanya, hususan hilo kosa la kuvujisha video. Inasemekana kwamba alikuwa na mashiko, alionekana kwamba hakuwa na hatia, kwani BALTAZARI inavyosemekana kwa mujibu wa zile video ni kwamba alikuwa anafanya mapenzi hayo na watu ambao tayari walikuwa wamevuka umri wa miaka 18, na swala la kurekodi ni kwamba walikuwa wamekubaliana warekodi na sio kwamba alikuwa anawarekodi kinyemela. Lakini pia vile vile kuwa na wanawake wengi si kosa kisheria kwa mujibu wa utaratibu ulivyo huko Guinea Equatorial. Sasa siku hii ya leo na jana tumepokea habari kuhusiana na issue ya BALTAZARI na kesi yake, ikabidi tufanye kwanza uchunguzi kabla hatujaileta kwako moja kwa moja hapa Trend TV. Na kwa bahati nzuri ni kwamba tumefanikiwa kufanya uchunguzi huo na tumegundua kinachoendelea. Habari ambayo imesambaa huko mitandaoni ni kwamba BALTAZARI bwana amehukumiwa kwenda jela kwa muda wa miaka 8 kwa ubadhilifu wa mali za umma. Narudia kwamba BALTAZARI amehukumiwa kwenda miaka 8 jela kwa kosa la ubadhirifu wa mali za umma na sio kwa kosa la kuvujisha zile video. Kwa hiyo huyu alikuwa anaandamwa na kesi hiyo kabla ya video kuvuja. Sasa ile kesi ndiyo imefikia hapo kwenye upande wa mashtaka baada ya mashtaka kusomwa. So hapa habari kamili inasomeka kuhusiana na hii issue ya BALTAZARI, ambapo hapa ameandika kwamba mahakama nchini Guinea Equatorial imemhukumu aliyekuwa mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha NFIA BALTAZARI Engonga kwenda jela kwa muda wa miaka 8 kwa ubadhilifu wa fedha za umma na kujitajirisha kinyume na sheria. Lakini pia vile vile ikumbukwe kwamba Engonga aligonga vichwa vya habari duniani mnamo mwaka uliopita mwaka 2024 baada ya kusambaa kwa kasi kwa kanda za video chafu zilizokuwa zikiwahusisha wanawake tofauti tofauti, wakidaiwa kuwa ni zaidi ya 400. Video hizo zilipatikana kwenye vifaa vyake vya kielektroniki vilivyokamatwa ikiwemo kompyuta yake ya mpakato yani laptop wakati wa uchunguzi wa makosa ya matumizi mabaya ya fedha ya umma. Baadhi walikuwemo kwenye video hizo walikuwa wake za maofisa wengine wa serikali.
That's how I do. We are gonna run.
Lakini pia vile vile ni kwamba kwa mujibu wa BBC na DW, Engonga alikuwa akikabiliwa na mashtaka mengine ya matumizi mabaya ya ofisi. Vyombo vya habari vya ndani ya Guinea Equatorial viliripoti kuhusiana na hiyo habari pia. Unaambiwa kwamba mahakama ya mkoa wa Bioko Jane siku ya Jumanne Agasti 2020, Agasti 26 mwaka huu 2025 imempata Engonga na maofisa wakuu watano wa serikali na hatia wamepatwa na hatia ya kufuja maelfu ya pesa za umma kwa ajili ya taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta.
We are halfway there, we're
Baada ya miezi kadhaa kuzuiliwa, mahakama ya mkoa wa Bioko ilimpata Engonga pamoja na wakurugenzi wakuu wengine wa Wizara ya Fedha na wamewapata na hatia ya utakatishaji fedha kwa ajili ya matumizi yao binafsi pamoja na ubadhilifu wa gharama zenye thamani ya mamia ya maelfu ya dola.
Gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Mahakama imemhukumu BALTAZARI kifungo cha miaka 8 jela na kuwaamuru walipe mamilioni ya faini kwa hazina ya umma. Lakini pia vile vile kwa uamuzi huo mahakama imewatia hatiani waliokuwa wakurugenzi wakuu wengine kama vile Mongue Monsi Afana, BALTAZARI Ebang Engonga Alu na Robert Felix Osa Zang kama wahusika wa ubadhilifu wa fedha za umma.
Gonna run the night away. Now we are one.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba BALTAZARI bwana ameshashtakiwa kwa kosa la ufisadi na sio kosa la kuvujisha zile video ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni. Kwa hiyo amehukumiwa miaka 8 jela na ni kitu ambacho kiukweli ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana. Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba mahakama nchini Equatorial Guinea imemhukumu BALTAZARI Ebang Engonga aliyekuwa afisa mwandamizi wa serikali kifungo cha miaka 8 jela kwa ubadhilifu wa fedha za umma. Pia vilevile ameamriwa kulipa faini ya dola 220,000. Kwa mujibu wa msemaji wa mahakama kuu, Engonga alipatikana na hatia ya kutumia vibaya fedha zilizotengwa.
This is the moment I've been dreaming.
Kwa mujibu wa msemaji wa mahakama kuu, Engonga alipatikana na hatia kwa kutumia fedha zilizokuwa zimetengwa kwa safari za kikazi. Aidha, vilevile Engonga pia alikuwa mkuu wa taasisi ya kitaifa ya uchunguzi wa kifedha. Amehukumiwa pamoja na maafisa wenzie takribani wanne, kwa jumla wako zaidi wa jumla ya wako watano. Hukumu hiyo imetolewa miezi michache tu baada ya kuvuja kwa video chafu zilizokuwa zinamwonyesha yeye na wanawake wa maafisa wengine wa serikali.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kuhusiana na kesi ya BALTAZARI Engonga. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.